Time hizi mzigo wetu unaanza hapa. Kuna huu dada anaitwa Sala. Sala yeye anarudi kutoka shuleni, anaambiwa na dada wa kazi kwamba babako amefariki. Basi Sala anatupa begi chini na anakimbia kule chumbani. Kisha huyu Auntie Mariam anamfuata nyuma, anaingia kwenye chumba cha baba yake maskini, anakutana na mashuka tu. Wezi dadi, dadi, dadi uko wapi? Analia kinoma noma. Kisha yeye Auntie Mariam anatulia hapo chini na anamtuliza asilie, anamwambia kwamba ni mapenzi ya Mungu hayo. Baada ya muda kidogo kupita, anakuja huyu mwanasheria wa baba yao. Basi alikuwa anamsubiri mtu mmoja wa muhimu. Huyu mtu mmoja wa muhimu ni nani? Basi huyu dada anaitwa Sofia. Sasa anawaambia kwamba huyu ni mtoto wa marehemu. Hapana, haiwezekani akawa ni mtoto wa marehemu. Mimi sinaga ndugu mwingine. Jamani, huyu aliyekufa ni baba yangu. Hamtaki kuamini. Kabla baba yake hajafa alishaniambia kwamba ana mtoto mwingine, ndio huyu hapa anaitwa Sofia. Lakini kwa upande wa Sara anasema hapana, haiwezekani. Pia naye Mariam anashtuka, anasema ndio, haiwezekani, mimi hajai niambiaga kama ana mtoto nje. Lakini huyu mwanasheria anasema ndio hivyo, kwa hiyo atakaa hapa, mambo mengine tutakuja kugawana mali hapa hapa. Kisha mwanasheria anawaacha na anaondoka zake. Lakini aka kabinti Sara kanakuwa kakorofi kinoma noma, kaambia wewe sikiliza, wewe sio ndugu yangu, kwa hiyo mfuate baba yako. Ila kwa upande wa Sofia, yeye anabeba begi anaenda zake chumbani. Haka kabinti kanamwambia, oya sikiliza, nikupange tu, kama ndo njama zenu kuja kuteketeza mali za baba yangu, nyewe mtu akishafariki ndo mnataka mteke mali. Lakini kwa upande wa Sofia hakuwa mnyonge kivile, akamsukumia mbali huko Sara. Sasa huyu Sofia ni mkubwa na Sara ni mdogo. Wakati huo yeye Sara anakuja zake hapa kuongea na dada yake huyu ambaye anaitwa Mariam. Kisha Mariam anamwambia hata mimi sijui, baba yako hajaniambiaga kama ana mtoto nje huko. Sasa sijui imekuwaje. Upande huu binti anapiga simu anamwambia, jamani mimi nishafika huku kwa baba yangu, kwa hiyo msijali, kila kitu kitakuwa sawa tu. Basi upande wa bidada hapa anarudi zake chumbani, anasikitika ile kinoma, yani haiwezekani, kivipi babangu hakuniambia kama ana mtoto, inakuwaje amekufa anasema mtoto wangu. Basi kwa upande wa dada Sofia anaamua kuchukua vithibitisho, anasema kwamba hii ni DNA babangu aishainipatiaga, kwa hiyo naomba uchukue kwa ajili ya kuthibitisha kwamba mimi ni dada yako, mimi siwezi kukudanganya. Na wajua tu nyie umeamua tu kufoji DNA ya wapi, wewe uendani kabisa na damu zetu, sawa? Baba hajai kuaga na mtoto mwingine zaidi yangu mimi. Lakini upande wa Sofia akawa mbishi, akamwambia kamata hizo utaenda kupima. Wakati Sofia anashuka chini anasema, samani wewe ukunijitambulisha unaitwa nani? Niambie. Mimi ni mfanyakazi zaidi ya miaka wa huyu baba yako ambaye ni baba yako wa uongo. Muda huo anashuka naye sana, anasema baba huyo ni wa uongo, sio baba yako, rudi kwenu bwana, mimi sikutaki hapa. Haya, upande huu bidada anapita zake. Hasa wakati anapita na rudi zake lumu hapa, mara kumefungwa. Jamani, funguo uko wapi? Kwani huku ni kwenu? Nenda kwenu wewe, hebu nigee funguo bwana, acha utani bwana. Hii wewe unachekesha. Kwa hiyo unaishi ndani tangia lini? Hebu sikiliza. Wewe Sara, nigee funguo mdogo wangu. Nani mdogo wako? Sikiliza, wewe sio ndugu yangu. Wakaanza kukunjana hapo, wakaminyana, unaambiwa ile mbaya kinoma noma. Sasa Sara anarudi zake lumu huku, basi anabeba picha ya baba yake, anaanza kumkumbuka, analia kishenzi yani. Time hizo anaingia anti yake Mariam, basi anakuja kumpoza hapa, anamwambia sikiliza, usilie sana, yote haya ni malengo ya Mungu, kwa hiyo usijali. Tunatupa asubuhi mapema hii. Basi bidada Sofia anakuja kuongea na mdogo wake hapa, anauliza vipi breakfast iko wapi? Yani naona tu umekaa hapo na minyaminya simu. Time hizo hizo huu dada wa kazi amejiandaa anataka kutoka, anaambia kwamba vipi kuhusu chai? Dada wa kazi akasema, unataka chai? Sasa nikwambie leo ni Jumamosi, kwa hiyo Jumamosi waga tunaagizaga chakula nje huko, mimi natoka zangu out. Kwa hiyo nataka nikuandalie. Basi hapa Sofia yeye akalazimisha kuandaliwa, akawa ameandaliwa tambi hapo na mayai, basi akawa anakula hapo. Sasa wakati anakula hizi tambi, huwezi amini, anashangaa chumvi nyingi kinoma noma. Anamuuliza mdogo wake, vipi, mbona kuna chumvi humu? Au vipi wewe, afu mbona hauli wewe, nani ameweka chumvi humu? Bidada anagundua kwamba huu ni mdogo wake ndo ametia machumvi, akasema wewe vipi, hiyo chumvi mimi ndo nimeweka. Akasema sawa, okay sawa. Baada ya time nyingi kupita sasa, bidada amerudi zake kupiga maji hapa, mara masabuni kibao, ile anafungulia bomba maji hayatoki. Sasa aliyemfanyia mchezo mzima ni dada yake huyo akumtaga Sofia. Basi Sofia akajua kabisa hizi kelele zinatoka kule chumbani kwa mdogo wake Sara. Sara anakuja kwa anasema, wewe vipi, mbona nizimia maji? Eti nakuzimia maji? Ndio, umenizimia maji.
Wewe unataka tuanze mchezo, una uwezo mchezo na mimi? Sasa sikiliza, hii ni nyumba yangu, lazima nikuoneshe kwamba mimi ndio mama mjengo. Sasa we subiri, kitakachokuja utakipenda nakwambia. Time hizi hapa dada anakutana na ujumbe hapa, unamwambia kwamba oya, ondoka humu sio kwenu, na ukitaka kujua kwamba sio kwenu ingia bafuni utaona. Dada anaingia bafuni anakuta nguo zake zote zimelowana. Aisee, alichukia vibaya mno. Sasa upande wa Sara amejiandaa anataka kutoka, mara kamwagiwa maji, anashtuka ni yule dadake Sophie. Kisha Sophie akampiga busu akamwambia, wewe unataka michezo? Haya, tunaletwa mida ya usiku hii. Basi tunaambiwa kwamba Sara akachukua super glue, anataka sijui amfanyie nini dada yake. Aisee, oya, unaambiwa sasa akaamua kumpaka ile super glue kwenye mdomo wake. Sasa akamwambia, wewe una kelele, hebu ngoja nikuoneshe. Aise, analombaya huyu Sara akaweza kumbandika pale. Sasa unajua asubuhi mtu anapiga mwayo, ile anapiga mwayo mara mdomo unashindwa kuachama. Vipi jamani, kuna nini? Anagundua kwamba mdomo wake umewekewa super glue, maana harufu kaisikia hapo. Jamani, mambo gani haya? Anamfuata mdogo wake na anamuuliza. Mdogo wake anasema, wewe unataka mchezo na mimi? Nimeamua nikuoneshe tu na bado. Na ukitaka michezo mingi mimi naijua zaidi yako. Tunaletwa tena huku. Basi bidada akawa anahangaika kuubandua mdomo. Akamwambia, wewe unataka mchezo na mimi? Ndio hivyo, nimekufanya vibaya. Aya, na yeye time hizi hapa anakunywa zake juisi. Sasa kwenye juisi kama kuna kitu kimewekewa hivi na Sofia. Baada ya time mingi kupita, bidada kamaliza juisi, unaambiwa kwamba anaendesha vibaya mno. Sasa akawa anakuja hapa, vipi nasikia unaendesha mdogo wangu? Hebu niache huko. Usiniguse, wewe ndo chanzo mpuzi wewe, na huko kwenye nyumba yetu utaondoka tu. Ah, wewe sitaka mchezo. Eti haitaka mchezo. Akamwangalia vibaya hapa Auntie Mariam na kisha kaondoka. Yani tunatupwa mida ya leo. Basi ameingia kwenye chumba cha baba yake, kisha anafumwa na Mariam. Mariam anamuuliza unafanya nini hapa? Na wewe nikuulize unafanya nini kwenye chumba cha baba yangu? Ah, mimi niona mlango uko wazi. Uliona mlango uko wazi wakati ulifungwa? Niambie usiku wote unafanya nini kwenye chumba cha bosi wangu? Hebu sikiliza nikwambie, hebu niache, usiniulize maswali sasa hivi nimechoka. Basi bidada Sofia akajichenga hapo, lakini huyu bidada akagundua kwamba huyu mtoto kama kuna kitu anafuatilia hivi. Haya, mida ya leo basi bidada akagundua kwamba huyu dada kazi huenda ni mbaya, akapiga simu kidogo tu kumtesti. Basi dada kazi kasikiliza mchongo mzima. Hi, kumbe huyu ni mpelelezi eh? Jamani. Basi anakuja kuongea na mpenzi wake. Huyo mpenzi wake anaitwa Chiba. Sasa Chiba anamwambia, hey, nipe michongo mizima. Akamwambia michongo wapi? Kuna kadada kamekuja ka Sofia yako kanaharibu michongo vibaya mno. Mwamba akasema sasa itakuwaje? Tumeshakamilisha kumua tajiri, nitakiwa tuchukue zile mali, mipango hii tumeanza kuiandaa toka kitambo, ujue mpenzi wangu. Hebu sikiliza, hebu tuhakikishe basi tupange hata michongo mingine. Mzigo unatuleta leo asubuhi. Basi hawa wawili wanagombana kama kawaida na kutokea Auntie Mariam. Sasa kumbe Auntie Mariam ndo ni mbaya kishenzi yani. Anafika hapa na anasema unijiue hapa. Sofia akasema yeye kama vipi wewe jiue tu. Basi huyu Sara anamkataza, anamwambia auntie usijiue. Haya, tunaletwa leo hii hapa. Basi unaambiwa kwamba hapa huyu mtoto anamwambia mimi nilikwambia yule sio familia yetu, simuona alitaka kuacha ujiue. Mariam naye anasema ndio, yani yule nitakiwa tumfukuze hapa mapema. Hata mimi simpendi bwana, hebu ngoja niende zangu huko toilet, sawa? Haya bwana. Sasa bidada, kumbuka huyu ndo katili kishenzi yani. Oa, tunaletwa tena siku nyingine hii hapa. Basi Auntie Mariam amekuja kuzungumza na mpenzi wake Chiba hapa na anampa mchongo, anasema kama vipi tumlete mama wa uongo. Sasa asubuhi leo tunaletwa huku nyumbani. Huyu mama ni mama wa mchongo na anaulizwa, wewe nini kimekuleta hapa mama, unataka kazi? Mama akasema hapana jamani, mimi ni mama yake na Sofia, na Sofia amesikia tajiri moja amefariki akakimbia huku na mtafuta. Basi Sara hakutaka kupoteza muda akamfuata hapa Sofia, akamwambia Sofia, mamako amekufuata hapa, ulijifanya kama huyu ni baba yako, kumbe ni maskini mtupu tu wewe mama. Huyu ndo mtoto wako, basi huwezi amini. Sofia akamwambia kwamba mimi simfahamu wala nini. Sofia akabaki anashangaa, huyu nani? Mbona simfahamu? Haya, tunaletwa leo hii hapa, mwanasheria ameitwa na mama yuko mbele hapa. Mwanasheria akasema tupime DNA. Sara akalazimisha akasema hapana, hana haja DNA, huyu ni mamake na Sofia. Mwanasheria akasema sikiliza, mpaka utakapopima DNA tukagundua kwamba ni mamake, ndipo tutajua ukweli kwamba huyu sio baba yake. Lakini DNA inaonyesha kabisa huyu ni mtoto wa chifu. Oya, kisha mwanasheria anaondoka anasema hapa mmeyakanyaga. Mariam anamuuliza, we nini tena? Kikao kimeisha, huyu mama akawa anadai pesa zake, kumbe mchongo mzima ni huyu Mariam amempa. Sasa mama akasema hebu nipe. Bahati mbaya hapa Sara anashuka, huyu mama akapiga goti kajifanya kama vile anambembeleza, naombeni Igwe jamani, mtoto wangu namtaka. Sikiliza, mtoto wako utampata tu, wewe usijali. Haya, tunaletwa tena siku ya leo hii hapa.
Sasa mshikaji anapewa taarifa kwamba mchongo tena umebuma. Mshikaji aliweza kumind kinoma noma, akasema kama vipi hao watoto tuwaue. Wanasema tuwaue? Ndio tuwaue, maana hii ndio njia rahisi. Sasa kila njia tunapanga njia inapanguluka. Sasa inakuwaje? Hawa watoto tuwakamate tuwaue. Hii njia itakuwa ni njia rahisi kabisa, yaani tukiwaua tutapata mali haraka sana. E bwana, noma sana. Tunaletwa huku nyumbani. Sasa huyu dada alishamsikia dada wa kazi kwamba anatafuta nyaraka. Sasa ikabidi yeye aanze kutafuta hizi document. Kwa bahati nzuri akafunua godoro, kumbe huyu baba yake aliweza kuficha chini ya godoro. Ili kushangaa ni document. I say Sofia akafanikiwa kuzikuta. Sasa huyu Mariam kwa sababu ni mtu mbadi akagundua kwamba mtoto ngoja, akabeba kiua hapo. Oya, alichoamua kufanya akamgonga nacho kisogo, akamzimisha hapo na akampiga loki aisee. Kisha akazichukua zile dokumenti, na baada hapo anampigia mpenzi wake Chiba, anamwambia Chiba, uko wapi? Hebu njoo mara moja nyumbani, dokumenti tumeshazipata, ila hakusaini ni mwanasheria, nitakiwa tuandae mchongo, mwanasheria kisha tia saini hapa, basi itakuwa vizuri. Sasa sikiliza, wewe njoo hapa tuwateke hao watoto, alafu tumwambie mwanasheria aje saini tumrudishie watoto. Fanya haraka. Tunaletwa asubuhi mapema hii, Chiba anakuja. Anamwambia Chiba, mbona umechelewa? Chiba anasema oh, ni foleni. Foleni vipi? Nimekwambia sasa kila kitu tumeshakamilisha. Sasa inakuwaje? Sasa Chiba anaanza kupewa michongo hapa. Wakati anatoa mchongo, bahati mbaya huu Sara akawa amesikia. Sara akauliza, huyu ni nani? Anti Mariam akasema huyu ni rafiki yangu. Basi wakawa anajichekesha pale, yani oya noma sana. Baada ya hapo basi Sara akasema ngoja kwanza nipande juu huko. Sasa Sara kuna kitu kimoja ameshagundua kwamba Anti Mariam huenda kuna njama anazifanya. Wao wakawa wanapanda taratibu, wanataka wawadhibiti. Sasa upande wa pili huku wanakuja kumcheki bidada akawa amezimishwa hapa. Mshikaji Chiba anasema kwa hiyo umeshamzimisha. Sasa wakati huo huo Sara akawa amechungulia, lakini mshikaji Chiba akawa ameshtuka hii issue, basi akafukuzia pale. Oya, alichoamua kukifanya Sara ni kukimbia tu. Oya, maisha niokoe, kumbe mlango umelokiwa. Oya, huyu Chiba akaja akampiga huko kwenye kisogo na akamzimisha. Alichoamua kukifanya ni kwenda kumfungia kwenye chumba cha mwenzie hapa. Wanakuja kurupuka, hey, we amka. Oya, amka mdogo wangu. Oya, tumefungwa kamba hapa. Sasa bidada Sara anakuja kurupuka, anakuta amepigwa loki. Vipi? Na atakuwa amepiga loki. Mara anakuja huyu anti yao Mariam. Anti Mariam akasema msijiulize sana, mimi ndo niliyowatia loki. Sasa hapa Sara anasema kivipi? Mbona mimi ninakuamini, hebu naomba nifungulie anti. Anti Mariam tafadhali naomba nifungulie. Anti Mariam akasema usichokijua, ngoja nikupe mchongo. Mimi ndo niliyemuoa baba yako. Ilikuwa hivi, kuna siku moja baba yako nilimwambia mimi natakiwa nipumzike. Babako akamind kishenzi yani. Babako akawa amenifokea akasema atanikata mshahara wangu nikipumzika hata siku moja. Basi baba yako kuanzia siku hiyo nikawa namchukia. Nimekaa naye miaka zaidi ya 10, lakini yeye akawa anataka kunitumia tu. Kwa hiyo na mimi nikaamua kumuua. Kwa hiyo siku ambayo namuua ilikuwa hivi, akaendelea kuwapa michongo hapo. Oya, wanakwambia adui atoki mbali na hapo ulipo. Sasa huyu mtoto Sara muda wote anamwamini sana Mariam kwa sababu alikuwa ni kijakazi wa baba yake toka long time ago. Sasa leo ndiye aliyemchinjiria mbali baba yake. Sasa siku hii ndio ilikuwa ya mwisho kuongea na mzee, na hapa mzee akamwambia nitakiwa nikusimamishe kazi, wewe uweze ukanifundisha kazi. Anti Mariam akawa amepiga goti na mzee akamwambia nitakufukuza kazi bwana. Oya, filamu hii inatufundisha. Sasa siku ya leo Anti Mariam akawa amefukuzwa na akawa ameingia moja kwa moja kwenye chumba cha bosi wake. Akaja kumchana ukweli, akamwambia sikiliza, unafikiri mimi nitaondoka tu? Hiyo miaka 10 sasa hivi ningekuwa nimejenga hata magorofa. Nilikuwa nikikufanyia kazi unanilipa hela ndogo. Sasa sikiliza, leo nataka nikuoneshe. Mshikaji anasema unionyeshe nini? Mbona sikuelewi? Unazungumza nini wewe mfanyakazi wangu? Mimi leo sio mfanyakazi wako, ila nitakuwa ni Gabriel mtoa roho. Yaani mimi nitakuwa ni mtoa roho. Mimi ndio nitakayechukua roho yako. Bado bosi haelewi nini anamaanisha. Akachukua kitambaa chenye sumu kali akamweka puani. Oya, alichoamua kufanya ni kumkatilia mbali roho yake. Oya, nenda huko kuzimu puzi wewe. Kisha namaliza story yani. Wanalia kishenzi, anti nilikuamini sana. Eti anti nilikuamini sana. Wewe ulikuwa unaniamini mimi? Utajiju ndio hivyo, babako nishamuua. Haiwezekani, haiwezekani, babako ulishamzika na mali zote zinakuja kwangu sasa. Anti wewe ni mbaya kishenzi yani. Mwisho wa siku anti anaondoka zake, anaenda sebleni.
Oya, wanalia watoto kwa uchungu, baba yao amefariki kwa kitu kidogo tu, mali yani. Basi anamkumbuka marehemu baba yake, anakumbuka siku hii alikuwa amepewa vizawadi nini, na anti akawa amekuja hapa na mzee akamwahidi kwamba atamletea na yeye pia zawadi, lakini Aunty Mariam akasema nashukuru. Basi hizi ni kumbukumbu za Sara, anamkumbusha mwenzie kwamba huyu anti alikuwa anahudumiwa sana na baba yangu, lakini nashangaa kwa nini amemuua baba yangu kisa mali, wakati alikuwa anapewa kila kitu aisee. Oya, unaambiwa ni noma, yani mzigo huu unanongwa. Sasa kuna siku moja ilikuwa ni siku ya kuzaliwa kwa Aunty Mariam. Basi mtoto wake Sara pamoja na mzee wakawa wametoka kuelekea supermarket huko kwa ajili ya kununua mahitaji kwa ajili ya siku ya kuzaliwa ya Mariam. Sasa hapa mzee akawa anarudi na vitu vingi kinoma noma. Hoya, ilikuwa ni siku ya kuzaliwa ya Mariam. Hoya, noma sana mzee baba. Mzee akawa amekuja na keki, akamwambia sikiliza, hii keki kwa ajili yako. Basi happy birthday, walimchukulia kama familia. Basi Aunty Mariam akashukuru tu, na hizi zilikuwa ni kumbukumbu za Sara, bado anamsimulia Sophie pale. Aunty Mariam akawa anashukuru tu, lakini shukrani zake zote kweli wanasema shukrani za punda ni mateke aisee. Bidada nalia kinoma, bidada nachoka kishenzi aisee. Kisha dada yake akamwambia wewe usijali, kila kitu kitakuwa sawa, hapa tutatoka. Tutatoka tu, na tukitoka tutahakikisha tunalipa kisasi. Basi wakaanza kupanga mipango ya kutoka hapa. Sasa upande wa pili huku mwanasheria anakuja kuuliza wale watoto, anaambiwa kwamba watoto wametekwa na nilikuwa nimetoka kidogo. Upande wa pili kumbe mchizi huyu Chiba anakuja anapiga simu hapa, anajifanya kama yeye ndio mtekaji wa hao watoto. Kisha bidada anasema huyu mtekaji anataka pesa, sasa sijui anataka nini, ongea naye. Mshikaji Chiba akasema sikiliza wewe, inatakiwa uje usaini dokumenti za Chief Onugwa. Chief Onugwa, ili unipe watoto sawa, hizo nitazisaini. Akamwambia kwamba Aunty Mariam, hizi nitakuja kusaini tu sawa, wewe usijali. Kisha mwanasheria anamwaga hapo, basi usisahau kuja kusaini haraka, watoto tusije tukawapoteza. Au usijali, tutakuja kusaini. Unaambiwa kwamba zile dokumenti sio muda zinakuja kusainiwa. Hawa wawili wanakaa chini na wanaendelea kunywa vinywaji, maisha wameshayapatia aisee. Mshikaji Mandevu hapo anasema maisha tumeyapatia mchumba wangu. Sasa sikiliza, tunaenda kuwa matajiri sio muda. Akija kusaini tu basi tunaua watoto hawa na yeye pia tunamuua. Basi ni mipango yao inaendelea, afu wanakuwa kinywa zao mitungi hapa. Oya, hapa kuna nongwa mzee. Upande wa pili huku sasa wakawa wamepanga plani, vipi tunafanya nini ili tuweze kutoka. Oya, panga plani basi. Oya, kuna plani kapangiwa hapa, sijui ni plani gani. Pia na yeye akaulizwa hapa Sofia, kivipi yule ni baba yako? Akaanza kusimulia, kuna siku moja nimetoka shuleni nikamsalimia mjomba na baba yangu, kumbe yule alikuwa baba yangu wa kambo. Akaniambia Sofia, huyu ni baba yako. Nikashangaa, babangu kivipi? Naye pia akasema mimi ni baba yako. Baba kivipi? Mbona mimi babangu ndo wewe? Akasema huyu ni babako wa kulea, ila mimi wa kuzaa. Basi siku hiyo mimi nikashangaa tu. Hizi ni kumbukumbu za Sofia hapa. Kisha Sofia hakutaka kumwamini baba yake mlezi, ikabidi tu aondoke zake. Mwisho wa siku babake mlezi akakaa naye chini. Mwisho wa siku Sofia akakubali kwenda kuzungumza na baba yake mzazi aisee. Basi bwana, nikaenda kuzungumza na mzee, na mzee akaniambia atakuja kunitambulisha kwa mdogo wangu ambaye ndio wewe hapo Sara. Lakini kwa bahati mbaya wakati tuko shuleni, si unajua tena masuala ya likizo yamefika, nataka nije huko, nikasikia kifo cha marehemu babangu, na aliyeniambia ni yule babangu wa kambo. Siku narudi shuleni napata taarifa kwamba babangu amefariki aisee, na kisha nikakutana na mwanasheria akanipanga kwamba kila kitu nilishaambiwa na babako marehemu, na ndio maana akawa amenileta kwenye huu mjengo. Hii ndio inakuwa flashback fupi ya bidada Sofia. Kwa hiyo ndio ilikuwa vile, ndio ilikuwa hivyo, na wewe ni mdogo wangu kabisa wa damu, yani mdogo wangu kabisa kabisa, wala sidanganye ise. Wakati wanapiga story hapa, basi huku nako akawa anajikanyaga, vipi mbona aje mwanasheria, tusaini hizo document haraka. Wanahangaika mpaka muda huu saa 10 mwanasheria hajatimba. Akasema lakini nasikia kama kuna kelele, kwa hiyo ngoja nikaangalia watoto wasije katoroka. Basi Aunty Mariam anakuja kuwauliza, nyinyi shida nini? Mbona mnapiga kelele? Aunty Mariam, naomba nifungulie hapa niende uani nikanye. Basi akawa ameweza kumfungulia kamba hapa Sara. Sasa hizi ni plani tu za kutaka kutoroka kwenye huu mjengo, maana akizembea wanaweza kauawa kabisa. Akapiga kelele, jamani mbona niumiza? Oya, nimekupa dakika 2, hebu nenda uani urudi chapu, twende nikusimamie. Akabaki peke yake hapa Sofia, akawa amefungwa hapo. Sasa muda mrefu kama umepita. Sasa hapa Sofia akawa amepiga kelele. Nini naona piga piga kelele za nini?
Unapiga kelele za nini? Haya, niambie shida nini? Una nini sasa? Sasa wakati anaendelea kumsemesha hapa Sofia, sasa huwezi amini mzee baba, ni kwamba hizi zilikuwa ni plani. Sara akaweza kutoka nje na kitu kijabali. Oya, alichoamua kukifanya ni kumpiga kichwani Auntie Mariam. Mshikaji kasikia kishindo hicho. Oya, wakamfunga kamba hapo. Sasa hao wawili wakaweza kujikomboa. Mshikaji anauliza, bibi, oya bibi vipi? Hebu njoo basi, mwanasheria sija kanikuta mwenyewe hapa akashindwa kusaini. Sasa na mshikaji ameingia na yeye huku hajui kama ni mtego aisee, na yeye pia akapigwa aisee cha kisogo. Wote wawili wanazimishwa. Anakuja Sofia anashangaa mdogo wake amefanya mambo makubwa. Sasa baada ya muda mrefu kupita, masaa kama 6 hivi, wanakuja kukurupuka wanakamba mkononi. Wa kwanza kushtuka alikuwa ni Auntie Mariam. Auntie Mariam anashtuka, vipi? Nilikuwa nimewafungia watoto hawa. Anashangaa na yeye mpenzi wake Chiba amefungwa. Chiba analalamika, vipi mpenzi, unataka unisaliti au? Hebu nifungulie kamba. Wanakuja kushtuka kwamba kumbe sio wao, kumbe aliyofanya tukio hili ni huyu hapo Sofia na mdogo wake Sara. Sofia akasema, sasa nikwambie, leo nalipa kisasi. Nisipokutoa roho basi nakutoa macho yote hao mawili. Wewe kisa pesa ndo umuue baba yangu, tena baba yangu ambaye nimekuja kumjua ukubwani. Unajua uchungu, unajua mimi nimepata shida kulelewa na baba wa kambo, nimekuja kumkuta baba yangu afu unakuja kumuua kizembe. Pia anakuja huyu dada anawaambia hawa haina haja ya kuwaua, hawa inatakiwa akateseke huko jela. Jamani samanini, naombeni mnisamee. Eti Sara, naomba unisamee. Kumbuka mimi nilikuwa ni baba yako namlea nini, lakini baba yako ndo alikuja kunisaliti mimi, akataka kunifukuza kazi, hata kama wewe ulikuwa unamkosea. Baada ya muda kidogo kupita, basi anakuja mwanasheria, hawa wawili wanakamatwa na mwanasheria anawaambia kwamba kuanzia leo hii nyumba ni ya kwenu na dokumenti zote natakiwa nizisaini, nyie ndio mwe halisi, maana hii nyumba mtakuja kuibiwa na mali zote, makampuni yote yanarudishwa mikononi mwenu na atakayekuwa anaongoza ni yule dada yako Sofia. Kisha Sara anakubali, anasema leta dokumenti, mimi niko tayari kusaini. Basi mwanasheria anasema siku ya kesho nitakuja na dokumenti tuweze kuzisaini. Kisha Sofia anasema sawa, nimekuelewa mwanasheria. Baada ya hapo mwanasheria anatoa dokumenti na anamwambia kwamba hizi ni dokumenti za kwenu, zote zimeshapigwa muhuri na kuanzia sasa nyie ndio mtakuwa wamiliki aisee. Tunaletwa miezi kadhaa mbele, mzigo unatuleta. Basi hao wawili wanachangamkiana, yani wamekuwa ni mabesti kishenzi. Basi unaambiwa kwamba kwa sasa hawa wawili ni wanapendana kinoma noma, ni dada na mdogo. Basi hapa Sofia ana enjoy kuishi na mdogo wake hapa Sara. Oya, tuandikie kupitia maoni yako hapo, unatutazama ukiwa wapi, ukiwa nchi gani, ukiwa mkoa gani? Oya, dondosha komenti yako, umejifunza nini kupitia hii filamu? Tena story wako unaitwa DJ Panado, Zela kutuliza maumivu. In case mwanetu kama hujasubscribe hapo, basi ni wakati wako kubonyeza neno lililoandikwa subscribe ili kuwa mwanafamilia mkubwa wa E5bits. Nikutakie tu siku njema. Bye.